Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamtafuta Mariamu Salumu mkazi wa Kisesa jijini Mwanza kwa tuhuma za kutelekeza watoto wake wawili wenye umri chini ya miaka 18 na kupelekea kuishi katika mazingira hatarishi ikiwemo vipigo kutoka kwa mlezi wa familia aliyopewa kuwalea watoto hao, huku likimshikilia James Julius mkazi wa Kahama kwa kuishi na watoto hao kinyume cha sheria.
Maisha yakawa magumu, mama akasema mwende Kahama. Akajitokeza huyo mkaka akasema mwende Kahama mkaishi kwa dada yangu, atawapa mtaji, mtakuwa mnauza maandazi. Kwa hiyo tukakubali, tukasema mimi nikawa ila nakataa, naambia mama, tunaenda hata kwa watu ambao hatuwajui. Akasema nendeni tu. Basi akaja huyo kijana, mama akasema mimi sina nauli ya kuwapa ya kuwapeleka huko Kahama. Akasema mimi nitawalipia tu.
Licha ya kuwa na umri wa miaka 17, binti huyo ambaye alikatishwa masomo yake akiwa darasa la tatu na kulazimika kufanya kazi za ndani ili kumtunza mdogo wake wa miaka 2.
Mama amenipa mimi Sabra nimlee, Sabra ni mdogo, ana miaka 2, mimi mwenyewe bado mdogo, siwezi kumlea. Mama fanya uje utuchukue, tunahangaika sana mama.
Maisha magumu alionayo yule mama yakamfanya amwambie rafiki yake amtafutie hifadhi, akawagawa watoto wakaja kwa dada wa rafiki yake.
Tukio hilo linawaibua wadau wa kupinga vitendo vya ukatili mkoa wa Shinyanga, taasisi ya wanawake 100,000, na kueleza namna walivyowanusuru watoto hao dhidi ya janga la ukatili.
Mtoto huyu mdogo alikuwa anachapwa kwa sababu ya kujinyea, anatandikwa sawasawa kwa sababu dada yake anakuwa hayupo. Unaletewa watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 18, unawapokea, bado hufundishi malezi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amethibitisha kumshikilia kijana aliyewasafirisha na kutoa rai kwa wazazi kuwajibika kwenye malezi.
Polisi tumefungua kesi ya kutelekeza familia, kwa maana ya yule mama sasa tunaenda kumkamata kwa sababu amemtelekeza mtoto wa miaka 17, lakini pia tunamshikilia huyu kijana ambaye ndiye aliwaleta huku Kahama. Wazazi bado wanakwepa kulea familia zao, bado wanakwepa majukumu.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.